Akasema dada yetu, assalamu alaikum, I am 26 years old na sijawahi kubahatika kuoleka. Posa inapokuja aidha nitakataa na nikikubali basi wananikataa. Nilisomewa Qur'ani nikapata nikaona jini wa sihir. Anasema ilizungumza ikasema ilitumwa kunifunga nisiolewe na mtu fulani. Kila naposomewa ruqya anaondoka, napata posa kwa wingi alafu anarudi tena. Ustadha akimuuliza mbona warudi, anasema yule aliyenituma anajua nikiondoka na akamrudisha tena. Jini anasema tumefungwa pamoja, akiondoka yule aliyemtuma anaugua sana na kumregesha. Anasema inaniudhi sana kwani ni kama mchezo. Anaomba nasiha.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inawezekana hivyo na inawezekana si hivyo pia.
Naam. Naam.
Ala kulli hal, sahir au mchawi husikizana na yule mkubwa wa majini, husikizana na yule supervisor, kisha yule supervisor ana wale vibarua wake.
Naam. Naam.
Sasa kila kibarua huwa assign kazi fulani.
Naam.
Sasa huyu jini amepatiwa kazi, na ghaliban ni majini ambao ni wajinga wajinga wenye kutumiwa na kadhalika.
Naam.
Na hata watu wakisomea ruqya, ukimwambia kuhusu Uislamu, yeye aweza kusema kwa ni Muislamu, lakini je, waswali asiswali nini? Utaona kuwa hawajui Uislamu. Ama hata kama si Muislamu utaona kuwa hajui anything about kuhusu Uislamu na vitu kama hivyo. Ndio ikawa mtu mwenye kumtoa anamfanyia dawa, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa
Kwa hivyo hata yule jini pia ameumbwa ili kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ala kulli hal amekosea, sawa. Kwa hivyo akitoka yule supervisor in quotes wao, mkubwa wao, anamrudisha.
Naam. Naam. Naam.
Akitoka anatuma wengine wende wakamshike and so on so forth.
Naam.
So, kwa hivyo
Yani nilikutuma pale fulani, mbona hujaenda kufanya kazi yako? Anampa punishment.
ndio. Kwa sababu yeye ashalipwa yule mkubwa, ndio.
Naam. Supervisor, naam.
Kwa hivyo akitoka anarudishwa kwa lazima, au wanamchapa alafu wanamrudisha, na vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utasikia akisema kwa mimi sina pahali pa kwenda, mimi wananitesa, nikirudi huko wataniua, kwa sababu sasa wameshampatia tahdid kwa wewe ukifanya mchezo sasa tutakumaliza na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa takana pia umpatie njia nyingine, ni kwa mathalan asilimu, mathalan umfundishe zile aya ambazo akisoma hakuna shetani ambaye aweza kumdhuru.
Naam. Naam.
Alafu mathalan umwambie ende Makka kwa majini Waislamu wenzake na vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe pia takana umpatie rai au mwelekeo kwa
Mpatie alternative. Naam.
Labda nichangie kidogo katika Sheikh jazahullah khairan.
yale ya kufanya. Naam, tafadhali Sheikh. Naam.
Huwa majini Sheikh sangine ukiamba nenda Mombasa, wao hawataki ndege, gari wala ndege, lakini akifika Voi ashashikwa na wenzake, ashafanywa mtumwa.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yani pia wanao hizi swala la utumwa wanalo, ndio maana utakuwa kuna magenge ya majini.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo si rahisi kumwambia toka enda mahali fulani aende, ila wakiwa ni wengi na wanajiamini, basi wanaweza kuondoka au kutafuta mti wakae.
Naam.
Lakini turudi katika suala la dada yetu ambaye ameulizwa kwamba yeye ana miaka 26.
Naam.
Kila kija posa inavunjika.
Inavunjika.
Naam.
Ni kuwa baada ya kutibiwa na tiba ile ikadhihirishwa kwamba kuna jini ametumwa ili amzuie asiolewe. Kwa hivyo hii hali ya kuzuiliwa mtu asiolewe au mtu akazuiliwa asioe, pia kuna wanaume namna hiyo.
Naam.
Sasa jini anamzuia. Hapa ni suala kwamba jini anazuia mtu kufanya mambo ya kimaisha, ya kimaendeleo.
Naam. Ya muhimu.
Sasa afanyeje?
Naam.
Linalotakikana aslan ndio sasa tutafanya jambo ambalo jini halitaki, sisi tutalifanya, kumwonyesha kwamba sisi hatukuogopi.
Naam.
Unajua, ikiingia hofu kwisha maneno,
Naam, khalas. Tumeshindwa.
ikiingia kwamba atauawa atakufa, kwisha maneno. Kisa kingine cha binti ambaye amekuwa kila posa zikija zavunjika, kila posa zikija zavunjika, kwamba yule jini azuia ule mtoto asifanyaje, Binti asiolewe.
Inavunjika.
Linalotakikana yule mtoto anatakiwa ye aambie wana unaolewa, kisha atoke memba katika family aseme mimi nasimama kwa kumtibu huyu kazini yake kwa kuwa namuoa, kama ni mke wa kwanza, kama ni mke wa pili, anamuoa tu.
Naam.
Ile nikaha inapita, kisha baadaye unaangalia ile hali itakavyokuwa. Yule jini anapoona kwamba nikaha ishafungwa na binti yuko kwa mume wake, hamna tena njia ambayo ataweza kurudi.
Naam.
Tumeelewana mzuri? Yule huyu binti lau atapatikana ndugu yake, kazini yake yani, au mtu katika family au katika watu ambao ni watu wema, amwambie bwana, tuelewane, nikuoe.
Naam.
Akamuoa yule, nikaha itakapofungwa, kisha hayo mengine ni mipangilio itakuja mbele yake, lakini ifungwe ile nikaha, isiwe ni nikaha ya mut'a kwa muda, isiwe ni nikaha ya misiar, iwe nikaha ya kisheria inayokubalika, kwa sababu hizi nikaha zote zingine zote zina shubhat, zina wasiwasi.
Naam. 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 Naam.
Au yule yule aliyokuja kumposa ambiwe huyu ana shida fulani, lakini atatibika inshallah.
Naam, atatibika kwa kuolewa tu yule binti, kwa kufungwa nikaha, ile nikaha itakapofungwa, sijui tumeelewa Sheikh?
Naam. Naam.
Ile mujarrad umekubali kumoa huyu kwa mahari mliokubaliana, akisema naam, yule tayari ashakuwa ni mke wake. Hiyo ndio tiba na ndio amepona kabisa. Sasa ikiwa kuna masala mengine ataweza kufanywa ruqya, atasomewa ni baada ya kufungiwa nikaha, baada ya kufanywa jambo ambalo yule shetani na ile sihri imetengenezwa kwa ajili yake. Almuhimu ni kuwa huwa kuna baadhi ya mambo sihir hutibika kwa kufanya kinyume chake. Wallahu a'lam.
Na kuongezea tu Sheikh Muhammad, afwan, moja katika mambo huenda ikawa hafuati zile taalimati aliyopatiwa.
Naam. Naam. Naam.
Amepona, jini ametoka, kisha jini tena arudi tena, ni kuwa zile hatua ambao ameelekezwa,
Naam. Naam. Kama zipi Sheikh? Naam.
kuwa na udhu kila wakati, sala kwa wakati, adhkar za asubuhi na jioni, na yeye kuendelea kusikiza ruqya na kusoma yeye mwenyewe ruqya na mambo kama.
Naam. Naam.